Tundu ni mtu anayeweza anaongea openly, hajawahi kuongea kitu chochote kificho, na kila mtu anamfahamu. He's a very honest man, hana kificho, hawezi kuongea chochote cha hiana, na ni mtu ambaye kwa kweli tunaweza kusema ni mtu ambaye anajitahidi kwa he's a credible leader. Kama unaweza kumtathmini Tundu maisha yake, ni mtu ambaye ni mwadilifu. Kwa hiyo haya yote ya kusemwa ni mhaini ni nini ilitushock wote, na hatuelewi ilikuwaje mpaka akazushiwa kitu kikubwa namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yuko stable na anapambana. Yeah, tunataka haki itendeke. Yaani kikubwa tunachotaka kama taifa letu ni taifa ambalo linajali demokrasia ya kweli, utu kama ambavyo sera zinasema utu na maendeleo. Yeah, tunataka tuone utu kweli una prevail na justice inafanyika. Yeah, isiwe tuseme maneno tu tunatangaza hivyo, lakini ukija kwenye uhalisia hivyo vitu havifanyiki. Kwa tunataka Tundu amekaa it's almost miezi 10 sasa yuko ndani. Na mi nimemwona tangu mwezi wa 4, nimekuwa nikija kila wakati Dar es Salaam. Nimeenda Ukonga na hata last week nilikuwa Ukonga pia na nahudhuria mahakamani. Lakini nafikiri kila mtu anaona jinsi anavyojipambana, anajitetea, na ni kwa sababu hamna kitu ambacho amekifanya kilicho kibaya. Ya, sisi tunatamani kuona kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais ana ile justice anaitoa. Mimi nafikiri ni yeye ndio anayetakiwa kusema kitu, kwa sababu she has been so quiet kwa muda wote. Tundu ameletwa, ni kiongozi, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa anapaswa naye kuonyesha ile justice, kuonyesha ule utu kwamba unamweka mtu ndani na mnajua kabisa kwamba hana kosa lolote. These are political whatever issue, lakini tunaamini hivyo kwa sababu ukienda kwenye uhalisia Tundu sio mhaini, hajawahi kufanya kitu chochote against serikali yake na taifa lake. Amekuwa akipigania haki miaka yake yote, akipigania. Mimi namfahamu Tundu, ni mdogo wangu, nimembeba mgongoni, nimemlea. So namjua mapambano yake na anavyopigania haki. Najua ametumia maisha yake yote, ametumia maisha yake yote kupigania haki.
Habari za mchana, kwa shughuli za matangazo kwa wale kesi ya mchana. Kesi ya.